Umekisiri bwana hadi nashindwa simulia, wengine kudanga. Mwali wewe, mwali mchawi.
Nikuangusha. Mbona umechelewa kuja kunitoa? Mpaka nafikia hatua ya kuumbuka kama hivi vipi?
Hapana babu, kuna vitu nilikuwa naviweka sawa, ndio maana nilikuwa nimechelewa, lakini halikuwa lengo langu.
Sasa mafuta yenyewe umenitilia kidebe na umejua kwamba mimi babu nimtilie mafuta ya kidebe ya mtaani. Eh? Sasa leo wewe unachelewa. Sasa ndio hapa hapa nyumbani. Je, ingekuwa kimataifa au kitaifa? Hadi nikutana Nairobi Uganda vipi? Singekuwa nishaumbuka mimi kimataifa huko.
Hapana babu, sirudie hilo kosa kulifanya kwa aibu.
Eh? Sawa, sawa. Rudie tena bibi siku nyingine kunifanya kama hivi. Sawa.
Haya chuma tuondoke.
Ah, asante babu.
Baba,
Naam.
nimekuita hapa
Naam.
nilikupo na maswala kidogo kuhusu mjukuu wako.
Ndio.
Mjukuu wako Aisha.
Ndio. Huyu kipenzi changu.
Aisha amekuwa mwali, nataka kumcheza ngoma.
Ndio. Ndio mwanangu.
Na ndio maana nimekuita hapa, nataka nikukabidhi masuala yote, habari ya kufunga ngoma, ya kila kitu nikukabidhi wewe baba.
Ndio.
Kutokana baba upo, ndio maana madaraka hayo nakuachia wewe.
Sawa mama. Nashukuru. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa baba.
Kuhakikishia mwanangu, babako nipo.
Sawa baba.
Basi na haswa kuhusu shughuli yenyewe ya mjukuu wangu Aisha huyu kipenzi changu.
Ndio.
Haina shida. Kila kitu kitakaa sawa.
Sawa.
Lakini mdogo wangu, hebu tulia basi, sije siku ya shughuli ikafika hapo ukatutia aibu.
Lakini nini Maya? Yaani sitaki kusema chochote kuhusu Aisha. Sitaki uongee chochote. Kitendo unachokifanya mwanangu unanitia aibu. Tena unanitia aibu kweli kweli. Yaani wewe kila siku akuachika umri kama huo, ndoa zako saba unazo. Ujisikie aibu mwanangu hapa mtaani. Kila siku unaongea Maya Maya. Mamake Maya kamlea mtoto vibaya. Manake nimenatia aibu.
Jua hili swala la kuwakemea wajukuu zangu kila siku swala mimi silisemi. Mwanadamu huwa anabadilika. Mwanadamu huwa anabadilika. Eh? Kwa nini mama unakuwa hivyo? Unapotokea kosa, unakaa nao karibuni, unaongea nao taratibu, watakuelewa mama. Lakini sivyo hivyo unavyofanya wewe.
Sawa baba, nimekusikia.
Maya, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Yeah, mimi mzima.
Tangu lini hapa kijijini kwetu?
Kwa hiyo kazi yako ni kukagua nani aliyerudi kijijini?
Maya, mbona unaonekana sura yako na vitendo vyako tofauti Maya? Eti.
Sura yangu ya blue, matendo yangu ya rangi gani?
Maya, kwa sura nzuri sana. Alafu unapaswa kuwa na vitendo vizuri. Si kauli nzuri kunijibu mie Maya. Kwani kosa langu nini kukuuliza hivyo?
Nenda kwenye point, unanichelewesha.
Okay, sawa. Sasa Maya, nisikie nikwambie. Ni kweli mimi nimezunguka kijiji chote. Lakini kwa kweli kila ninapokutana na wewe moyo wangu unajisikia amani sana. Muda mrefu sana. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba Maya, basi unikabidhi moyo wako. Mimi nilikuwa nakupenda sana. Na nakuahidi nitajenga maisha mazuri sana nikiwa na wewe. Na nitafanya mambo mengi sana ambayo utakayekuwa unayapenda na utaridhika nayo Maya.
Mungu wangu. Wewe, yaani upo hivyo, alafu nijengee mimi maisha mazuri. Nicheke. Okay, tuachane nayo. Mimi na haraka. Nimekuelewa, nimekusikiliza. Acha niende nitakufikiria jibu lako nitakupa.
Baadaye tutawasiliana. Ndio wenyewe Maya.
Ukiona feki ifute.
Ah, Maya, usaliti nje nje, mtu anakana ndoa yake. Matukio ya ajabu jamaa,
Baba,
Ya.
nimekuita hapa kakaangu.
Ndio.
Mimi nina shughuli ya mtoto wangu Aisha. Kwa hiyo nimekuitia hapa, naomba unisaidie kulinda amani. Yaani siku ya shughuli kusiwe na fujo fujo. Ndio maana nimekuita hapa kakaangu, na kujua wewe na wenzio utaongea nao. Naomba hiyo shughuli yangu iwe na amani. Watakuja watu kutoka kila sehemu. Naomba kakaangu shughuli iwe na amani, ndio maana nimekuita wewe kakaangu.
Unajua ni sister?
Ndio.
Kwanza mwenyewe yani umefanya jambo kuja kuniita na kuja kuniambia swala kama hilo. Lakini ningejifanya hiyo, oh, mimi nakuita wajomba sio nidhibitie shughuli yangu. Mimi ningefanya majambo pale mwenyewe ungependa. Yaani ningefanya uchafuzi wa ajabu, nisingejali nani wala nani. Ah, nipe kwanza chochote kitu kilichokuwa nacho.
Sawa.
Kwambie raia wako. Sawa.
Sawa.
Wakifika pale wachili yani, wasilianzishe.
Sawa.
Maana akilianzisha pale mimi naharibu dakika 2 tu.
Sawa kaka.
Sawa.
Sawa.
Poa poa basi, niache nijikatae.
Sawa.
matukio ya ajabu jamaa. Ah. Kuna vitendo vya kinyama wanafanya binadamu mpaka unaogopa. Chawino wa anga umekisiri bwana, hadi nashindwa simulia. Wengine kudanga, madada zetu hawa ndoa zao hukimbia, kana kwamba kuna wanaume kama mabinti. Ah. Shika mawili na moja mponyoka wanakaba la huku la kule la kule la huku. Mama, mama, mama.
Mwali, mwali, mwali,
Mwali, wewe we mchawi, oh, eh, we mchawi unatisha eh.
mwali, mwali, mwali.